Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nami wakati huu kwa minajili ya kujifunza tiba zetu za asili. Jina langu naitwa Nixon Baraza. Kwa hiyo endapo utakuwa na swali, maoni au mapendekezo, usiogope kuniandikia katika comment section. Sasa badala ya kupoteza muda, basi twende moja kwa moja katika somo letu la leo, ambapo ni jinsi ya kumfanya mwizi akurudishie alichokuibia. Kwanza unastahili kuwa na viungo vitano muhimu. Cha kwanza ni unga wa mbaazi, cha pili ni kitambaa cheupe. Tatu, unahitaji kuwa na mbimbilisha mavi na mzigo wake. Huyu ni mdudu ambaye mara nyingi anapatikana katika eneo la zizi la ng'ombe. Nne, unahitaji kuwa na majani ya mti unaoitwa mringaringa. Wakati tano, utahitaji kofi moja la mchanga kutoka eneo lililoibiwa. Hakikisha vitu hivi vyote unavyo, maana ukikosa kimoja basi huenda zoezi hili lisifanikiwe. Tandika kitambaa cheupe kwenye sakafu. Chukua mdudu huyo ambaye ni mbimbilisha mavi, halafu mkate kichwa. Kumbuka hapo awali nilikwambia kwamba mdudu huyu basi unafaa kumchukua pamoja na mzigo wake. Sasa fatisha mzigo wake katika kitambaa cheupe huku ukiongezea majani ya mringaringa. Halafu nyunyuzia kofi moja la mchanga uliotoa katika sehemu iliyoibiwa. Visage vitu hivi vyote kwa pamoja huku ukinuia unachotaka kwa mwizi wako. Kwa mfano, mwizi aliyekuibia kuku, basi wakati huu unapofanya zoezi hili unapaswa kumwambia kuku yule awike katika tumbo lake. Na endapo mwizi aliiba simu, basi unaweza kuiamuru simu hiyo iite tumboni kwake. Kwa kifupi, chochote ulichoibiwa basi unafaa kukiamuru kitoe sauti katika tumbo la mwizi huyo. Ukimaliza, vifunge pamoja vitu hivi na uvining'inize mahali panapowashwa moto wa kila siku, ambapo watu wengi huning'iniza jikoni, na kuhakikishia 100% kwamba kabla siku 7 basi mtu huyu atarejesha alichokiiba na kukuomba msamaha, maana atakuwa na uvimbe wa tumbo na sauti kutoka. Ukikubali kumsamehe, basi dawa uliyotengeneza inaisha papo kwa hapo na sauti inayotoka tumboni kwake inanyamaza. Jina langu naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu akulinde na akupe tamanio la moyo wako. Kwa heri.